Hospitali ya Rufaa ya KCMC mkoani Kilimanjaro imepata msaada wa gari la kisasa kabisa la wagonjwa ambalo litatumika kuwasafirisha watu wenye uhitaji kuzifikia huduma zaidi za kibingwa kutoka maeneo yaliyo nje na hospitali hiyo. Na mwenzetu Enos Masanja alikuwepo wakati wakipokea gari hilo.
Tuna ambulensi za kwetu, lakini ni ndogo na sio imara kama gari hili. Watu wenye matatizo ya moyo, mara nyingi tunapata wagonjwa wa aina hiyo ambayo inabidi kuwapeleka hospitali yetu ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute Dar es Salaam. Kupata chombo hichi ambayo ni unavyoona ni Land Cruiser, engine kubwa, kwa hiyo tutalitumia zaidi kwa safari za mbali.
Siku za usoni KCMC inatakiwa iwe inafanya huduma za kibingwa tu. Kwa hiyo hii hatua ya kutoa magari ni hatua ambayo ilikuwa ni ya kitaifa. Wameshaanza juhudi za kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitengo cha moyo. Tukiendelea jinsi ambavyo serikali inaendelea kushirikiana na KCMC, hapa patakuwa ni mahali pa kutoa huduma za kibingwa.
Aliyemaliza kuzungumza hapo ni mbunge wa jimbo hilo. Lakini umuhimu wa gari hilo umeonekana, ijapokuwa unaweza ukasema kwamba pengine limechelewa. KCMC ni hospitali kubwa sana.
Ni kweli.
Yeah.
Ni hospitali
Lakini kila jambo na wakati wake. Wakati sahihi ndio huu hapa. Gari limefika zaidi kupeleka huduma za kibingwa kwa watu ambao wako nje ya hospitali.
Naam. Ni kweli, na kitu ambacho kimeleta faraja zaidi pale walipotaja wagonjwa wa moyo, na kama usafiri ambao utakaokuwa ukitumika hasa kwa mtu ambaye amepigwa na ugonjwa wa moyo, anataabika pale, anateseka hasa na huu ugonjwa, alafu hakupakiwa katika usafiri madhubuti, unaweza ikawa ni shida kama si matatizo zaidi katika afya yake. Kwa hivyo kupatikana kwa gari hili ni suluhisho na ni msaada wa kipekee sana kwa afya za wenye matatizo ya moyo pia.
Kabisa kabisa. Sasa tunalenga kuzungumza na mkurugenzi wa hospitali ya KCMC Profesa Giliard Masenga, endapo atakuwa tayari kutokea Kilimanjaro tutapata kuzungumza naye hapa na atazungumza naye mengi kubwa zaidi kuhusiana na huduma za moyo. Kuna ripoti ambazo zinasema kwa ukanda wa kaskazini sasa wagonjwa wa moyo wameongezeka sana. Pengine nini ni sababu kubwa na nini ambacho wamekipanga kama hospitali, na pia kuna taarifa ambazo zinasema kuwa wana mpango wa kuanzisha kituo maalum kabisa kwa ajili ya kutibu moyo pale ndani ya hospitali ya KCMC kama ilivyo kwa JKCI ndani ya Muhimbili.
JKCI Muhimbili hapa.
Yeah, kwa hivyo yes, naambia profesa yuko tayari. Profesa Masenga, habari za Kilimanjaro, habari za KCMC?
Habari nzuri kabisa, nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuongea na nyie Azam TV.
Nasi pia tunashukuru sana. Lakini kwa kwanza pengine utuambie, tukigusia magonjwa ya moyo, unadhani nini ambaye ni sababu kubwa iliyoleta kasi kwa ama kuongezeka kwa wagonjwa wa moyo kanda hiyo ya kaskazini?
Asante sana, asante sana kwa nafasi hii.
Okay.
Niseme tu hospitali yetu ya KCMC tunajikita zaidi kutoa huduma za kibingwa ya malengo yetu, na kama nilivyozungumza juzi, ni kweli magonjwa haya yasiyoambukiza, non-communicable disease yameongezeka hapa katika hospitali yetu.
Ndio.
Tunaona wagonjwa wengi unakuta magonjwa mengi ni magonjwa haya magonjwa yasiyoambukizwa. Nikisema non-communicable disease nikimaanisha magonjwa ya shinikizo la damu, sukari, matatizo ya moyo, kiharusi, figo, saratani, na yanayofuata ni ajali. Magonjwa yanaambukiza ni wagonjwa ni wachache kwa sasa hivi, na nasema kwamba mengi yanachangiwa, matatizo ya moyo yanachangiwa na watu kuwa na matatizo ya shinikizo la damu kwa muda mrefu, na unakuta wengine hawatumii dawa, basi hii inaleta shida kwenye moyo, na moyo wakati mwingine unashindwa kufanya kazi vizuri, matatizo ya sukari na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo tatizo kubwa sana tunaloona wagonjwa wetu wengi unakuta wanakuwa na shinikizo la damu kwa muda mrefu.
Lakini mengine vile vile kwa upande wa watoto, kuna watoto wanazaliwa na matatizo ya moyo, nao tunawaona, tunawaita rheumatic disease, nao tunawaona hapa KCMC.
Mm.
Kwa hiyo nikisema kwa upande wetu wa kaskazini tunaona wagonjwa ni wengi, na tuna kitengo cha moyo hapa KCMC. Tuna kliniki maalum kwa wagonjwa wa moyo ambayo inafanya kazi vizuri sana, na uwezo wetu tuna uwezo wa kuchunguza kama hospitali ya kibingwa na bingwa bobezi.
Sawa sawa. Mm.
Uchunguzi wote tunaweza tukaufanya hapa KCMC, nikimaanisha vile vipimo vyote ambavyo mgonjwa wa moyo anahitajika kuvifanya hapa KCMC. Na kwenye tiba ni dawa sana sana tunaweza kufanya, lakini uwezo wetu kwenye kupasua na ile kufanya zile kutumia endoscopy ambayo tunatumia cath lab bado hatuwezi.
Mm.
Kwa hiyo wagonjwa hawa mara nyingi tunawapeleka JKCI Dar es Salaam, na ndio maana leo nilisema kwenye ile ambulance tuliipata tutaitumia sana kupeleka hawa wagonjwa aina hiyo.
Mm. Mm.
Lakini kama taasisi, kama hospitali nilivyosema, nia yetu ni kutoa huduma za kibingwa bobezi, na ndio haya watu wenye matatizo ya moyo tuweze kuwashughulikia, na tuna mpango wa kujenga kitengo kikubwa kabisa cha moyo ambayo tumekiita jina la KCMC Cardiovascular Center, ambayo itakuwa ni hospitali ndani ya hospitali ambayo tutakuwa na vitanda 100, itakuwa na vyumba vya upasuaji vitatu, tutakuwa na hizo cath lab ambayo hizi cath lab ni vitengo maalum ambao unaweza ukafanya operation za moyo kwa kutumia mishipa, kwa kutumia njia ya mishipa ya damu ambao pale JKCI wanafanya.
Sawa. Okay. Okay. Sawa.
Tutakuwa na cath lab mbili, tutakuwa na ICUs mbili. Vile vile tutakuwa tuna upande wa watoto kwa outpatient, kuna watu wazima. Kwa hiyo tuko katika juhudi za kujenga na nategemea labda kwenye mwezi wa 6 ujenzi utaanza.
Mm.
Na tunashukuru tuna wadau mbalimbali nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi tuna organization moja inaitwa Foundation for Cardiac Care in Africa, iko kule Minneapolis, Marekani, na wengine wenzetu wako kule Uholanzi. Tunafanya nao kazi tumekuwa tukifanya nao kazi kwa miaka zaidi ya 5 kuweka mipango, na mipango nasema iko katika hatua za
Kwa hivyo okay.
mwisho, na sasa nasema tumeshaweza ku raise fund kwa kama 80% ya ujenzi wa hili, lakini vile vile serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuhakikishia kwamba nao watachangia katika ujenzi wa hiki kitengo, kwa sababu kama nilivyozungumza wagonjwa wengi wanatoka huku, na nchi ya Tanzania kuwa na kitengo kimoja tu cha moyo kama pale JKCI naona kama wamezidiwa, lakini vile vile tunashukuru kwamba tunafanya kazi na JKCI.
Sawa sawa. Yeah.
Mkurugenzi alikuwa hapo Profesa Janabi, na sasa hivi Dr. Kisenge, ni kama wanatulea vizuri, wanatuma watu wao, tunafanya nao kazi vizuri na wanatusaidia katika mipango mbalimbali tunayofanya.
Mm. Sawa,
Kwa hiyo tunategemea
ni vyema sana.
mpaka mwakani
Swali langu ndio lilikuwa hilo, mnatarajia labda kitengo hicho kitaanza rasmi kazi lini endapo mnaanza ujenzi mwezi wa 6 mwaka huu?
sasa ujenzi wa jengo hili ni inachukua mwaka mmoja, lakini tuna uhakika kwamba kwa sababu tumepeleka wataalam kusoma, tuna madaktari watano wako India wanasomea udaktari bingwa wa upasuaji wa moyo, na wengine wanasomea kuwa macardiologist na interventional cardiologist.
Okay. Mm. Sawa.
Tunategemea watarudi mwakani. Kwa hiyo shughuli zitaanza za tiba za moyo, lakini vile vile tuna theater nzuri tunajenga hapa ambayo inaweza ikapasua moyo vile vile, na hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwaka itakuwa tayari. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwakani tunaweza kufanya zile operation za ambazo sio complicated, na baadaye jengo litakapokuwa tayari kwenye mwaka wa 26 tutakuwa full, tunaweza tukatoa huduma karibu zote.
Mm. Sawa sawa. Tunafahamu pia KCMC mnatoa huduma za upandikizaji. Labda utuambie pia kwa ufupi kuhusiana na huduma hizo ambazo mnazitoa.
Kwa upande wa upandikizaji tuna kwa wale wa mama ambao wanashindwa kupata watoto,
Mm.
tumeanza hizo huduma, na hizi huduma ziko za kwa level tofauti.
Sawa.
Upandikizaji uko wa aina mbili. Kuna ule upandikizaji ambapo tunachukua mbegu za mwanaume tunaziboresha na tunaweka kwenye mji wa uzazi. Hicho tumeanza kufanya, ambayo tunaita intra uterine insemination.
Sawa.
Hiyo tumeanza kufanya.
Lakini ile IVF, in vitro fertilization and embryo transfer, hiyo bado hatujafanya, tunategemea mpaka mwakani tutaanza kufanya. Na hii IVF ni ile mimba inatengenezwa nje ya mji wa uzazi, alafu mimba inahamishwa inawekwa kwenye mji wa uzazi.
Sawa sawa.
Hiyo ni IVF. Bado hatujafikia hapo, lakini tunategemea kwa sababu tuna wataalamu mabingwa bobezi ambao tumewasomesha wamesharudi na utaratibu unaendelea mpaka mwakani tutaweza kufanya hicho.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana pia na upandikizaji wa viungo vingine? Tumeona kama hospitali nyingine zinafanya figo, uroto na vitu kama hivyo. Vipi kwa KCMC?
Asante sana. Na sisi hatuko nyuma kwenye hayo.
Okay.
Kwa KCMC kwenye upande wa macho tunafanya kitu kinaitwa cornea transplant. Tunafanya kile kioo cha mbele cha jicho. Kuna watu ambao unakuta wameumia na vitu kama hivyo, huwa tunafanya hiyo ndio transplant ambayo tunafanya. Lakini vile vile tuko kwenye hatua za mwisho za kuweza kufanya kupandikiza uloto ambayo ni bone marrow transplant, hasa kwa wale wagonjwa watoto ambao wamezaliwa na sickle cell. Hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwaka, kwa sababu wataalamu wako kwenye mafunzo, tunaweza na sisi KCMC tukaanzisha hiyo huduma ya kupandikiza uloto.
Sasa. Sasa Profesa, labda kwa kumalizia utuambie huduma za kipekee sana ambazo wagonjwa wanazipata kutokea KCMC, ama kama kuna huduma nyinginezo ambazo zinakuja kwa hivi karibuni.
Asante sana. KCMC tunafanya vizuri sana kwenye macho, kwenye huduma za macho, retina surgery zinafanyika hapa, lakini vile vile kuna kupandikiza viungo, tunasema hip and knee replacement tunafanya, na vile vile tuna daktari bingwa kwenye upande wa ubongo, upasuaji wa ubongo tunafanya vile vile.
Yeah.
Lakini ambalo nafikiria tunategemea kulifanya huko mbeleni ni kwenye upande wa urology, ambayo huduma pia ambayo tunategemea kuanza kufanya kwenye mwezi wa 6, ambayo ni laser destruction of ureteric stones, ambayo inaitwa laser ureterotripsy, ambayo ni procedure ambayo wale wenye mawe kwenye figo na kwenye mirija ya figo ureters tunaweza tukaweza kuyaondoa vile vile.
Okay.
Lakini kwa upande wa brain surgery tunategemea mpaka mwakani tunaweza tukafanya clipping ya vessels kwenye ubongo, wale wenye aneurysm. Nayo ni huduma ambayo tunategemea mpaka mwakani tutaweza kuzifanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja KCMC, lakini kama nilivyosema, hospitali yetu ni hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini, na lengo letu kutoa huduma za kibingwa bobezi, kwa sababu ubingwa wa kawaida tuko huyo tunafanya kila mahali.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuwezi kusifiwa kufanya ubingwa wa kawaida, lakini ubingwa bobezi hapo ndo sisi KCMC tunatakiwa tuwepo, kwa sababu kama unavyofahamu hospitali za rufaa za mkoa zina madaktari bingwa. Sasa ili KCMC tuonekane tofauti, lazima tuweze huduma za kibingwa bobezi kwenye fani nyanja mbalimbali, ili kuweza kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais za kupunguza wagonjwa kupeleka nje ya nchi, na ile dhana ya utalii iweze lazima tutoe huduma za kibingwa bobezi.
Sawa sawa.
Na sisi tunashukuru wadau wetu hasa serikali kwa kuendelea kufanya kazi na KCMC na kutusaidia pale tunapowahitaji.
Tunakushukuru sana Profesa, hongereni kwa kazi nzuri na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Mimi siku zote huwa nasema kazi ya udaktari ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru pia kwa kuwa nasi ndani ya Alasiri kwa siku hii ya leo.
Asante sana, asante sana. Thank you very much.
Okay. Anaitwa Profesa Giliard Masenga, ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya KCMC iliyopo pale Moshi, Kilimanjaro. Mengi kutoka ndani ya hospitali hiyo tumepata kuyafahamu: huduma za moyo, huduma za upandikizaji, ubobevu waliokuwa nao madaktari kutokea pale KCMC.